Da Sofi, sasa kuna haja gani ya kuendelea kumpiga Jeni kiasi hicho? Mbona kama pesa nishakutumia na isitoshe simu na kupigia kuuliza kama umeiona, lakini upokee simu zangu, hata SMS ya ujibu. Sidhani kama kuna haki ya kuendelea kumwadhibu Jeni namna hiyo. Kama pesa hujaiona ni bora uniambie tu, mimi nikupatie nyingine.
Kindege, hii issue haikuhusu. Unanielewa? Lakini hii issue haifanye nini? Haikuhusu. Naomba ufanye kinachokuhusu. Kuhusu ili heka heka langu mimi na Jeni, naomba tuachie wenyewe. Alafu na kama una pesa nyingi sana tukasaidia watu yatima huko. We vipi? Alafu sasa nikwambie kitu kimoja. Kama pesa yako ulionitumia nimeiona. Kwa hiyo nashukuru kwa hilo. Kwa hiyo unaweza ukaenda, sawa?
Da Sofi, bado sijaelewa unamaanisha nini?
Hujaelewa unamaanisha nini? Nasema hivi, unaweza ukaenda. Hii issue haikuhusu, sawa? Na we mpumbavu. Kuna haja gani ya kuja na Kindege hapa? Na wakati kabisa kinachoendelea unakijua.
Lakini Da Sofi, mimi nimekupigia sana simu na ulikuwa upokei, ndio maana nimekuja na Kindege hapa.
Kwa hiyo unachoshangaa kitu gani hapo? Wewe unajua kwa sababu kwamba mimi sipokeagi simu za wajinga wajinga. Unataka nipokee tuongee nini mimi na wewe? Alafu ulivyokuwa mpumbavu ukaamua mkokote Kindege umlete hapa. Na wakati kabisa hii issue unajua inaendelea nini?
Da Sofi, mbona sielewi mnazungumzia nini? Kwani nini kinaendelea? Kosa ni wewe 30,000 au kuna kingine?
Kindege, hii issue haikuhusu. Kwa hiyo tunachokuomba sisi, naomba unyanyuke uondoke. Nimalizane na hii nguruwe hapa.
Basi sawa. Jeni, tunaweza tukaenda.
Basi sawa, twende.
Wewe. Mimi na tumemalizana?
Ah, ila kweli bado. Kindege, wewe tangulia tu.
Sawa.
Wewe mpumbavu. Kulikuwa kuna haja gani ya kwenda nyumbani kwa Kindege kumkokota Kindege kumleta hapa? Halafu ni kwa nini unataka kunibadilikia? Yaani ni kwa nini unataka kunizunguka?
Mimi siwezi nikakuzunguka. Lakini naona wewe ndo unafanya makosa. Yaani unaenda kinyume na makubaliano yetu. Hasa ona umemua huyo Maria na naona kabisa hana makosa yoyote. Hasa kwa nini umemua? Na wengine ndugu zetu tunaoa kwa sababu wako kwenye ratiba ya nani, ya utaratibu wetu wa ukoo. Yaani mizimu inawachagua ili tuweze kuangamiza kwa sababu ndio utaratibu. Lakini Maria sio ni kosa lake.
Naomba unisikilize vizuri Jeni. Huyo Maria tulikuwa tuna kazi na viungo vyake. Kuna watu waliniagiza viungo vyake. Kwa hiyo nikaona hata tusipate tabu kutafuta mtu mwingine na wakati yeye yuko pale. Kwa hiyo ndio maana tukaona tumuue.
Kuna watu walikuwa wanataka viungo vya Maria? Mbona sikuelewi? Yaani hii kazi imeanza lini? Hii biashara ya kuuza viungo imeanza lini? Mbona mimi sina taarifa?
Kwa hiyo Jeni, kila kitu nataka ukijue. Wewe elewa kwamba kuna watu walihitaji viungo vya mtu kama Maria. Kwa hiyo nikaona Maria yuko pale anazagazaga na vitu vinavyohitajika anavyo. Kwa hiyo ikabidi nimtoe tu, nisianze kuumiza kichwa kwamba tunampata wapi tena. Kwa bahati mbaya akanikimbia, afu akafika kwa mdogo kule akanitaja. Kwa hiyo nataka mimi niletee matatizo.
Lakini Sofia, mbona unajiamulia wewe mwenyewe? Hiki chama ambacho umekianzisha sasa hivi mbona sikijui? Unatafuta viungo? Hakunipa taarifa yoyote mbona?
Kwa hiyo nataka ujue kila kitu. Naomba unisikilize kitu kimoja. Mimi sioni haja ya kulumbana mimi na wewe. Kwa sababu Jeni, wewe sio msafi kama hivyo unavyoji pretend sasa hivi. Mbona umeua watu wengi sana lakini? Eh? Kwa hiyo leo ndo mama huruma sana, wewe ndo mwema sana kwamba unaumia.
Lakini Sofia, wewe unajua kabisa mimi nikiwa nakuwa nimeagizwa na mizimu kwamba twende tukaangamize huyu na huyu na huyu. Lakini sio kama unavyofanya wewe na unajiamlia sana siku hizi kwamba umeanzisha chama kingine cha wanaotafuta viungo na mimi sifahamu chochote. Huoni kama tunaenda kinyume na makubaliano?
Naomba unisikilize vizuri Jeni. Hizo habari naomba tuachane nazo. Kuna hii takataka, huyu Kindege. Tunahangaika naye muda mrefu. Sasa hivi inabidi tuwe serious naye. Kindege anatakiwa kufa. Tena leo. Kwa hiyo naomba tuachane, baadaye nitakuita nije nikupe kazi.
Kwa hilo sawa. Tumekubaliana. Wewe.
Hivi mume wangu, najua hauna akili timamu hata kidogo. Hivi ile jana ilikuwaje? Hmm?
Ilikuwaje yani shemeji yako anakuzidi kete, anaongea maneno kibao, umekaa kimya tu cha kujielezea huna. Shida yako ni nini mume wangu? Yaani nikajua mume wangu kwa sababu ni mume wangu. Nikajua hapa nipo na mume wangu ninajitapa. Huwezi kushindwa na yule mwanamke, basi ungeongea maneno kibao, mwisho wa siku tukaenda tukamchukua Farida, tukarudi naye hapa nyumbani. Cha kusikitisha, yaani mwanamke akakudanganya danganya na yule kichwa lako basi hadi ukaamua kurudi nyumbani. Ndio nini sasa ulichokifanya mume wangu?
Mke wangu, chonde chonde, usije ukarudia tena hiyo kauli kuniambia mimi. Mimi sio kushindwa na mwanamke. Haiwezekani kabisa mimi kushindwa na mwanamke. Sema nimetumia tu busara kwa sababu mimi yule shemeji yangu namheshimu sana. Namheshimu sana sana. Nilikuwa na uwezo wa kwenda huko kwa Farida huo huo usiku. Lakini ushauri wako ulikuwa ni wa msingi pia. Kwa sababu kama tungeamua kwenda kule ule usiku, huenda tungepata matatizo. Kwa sababu kwenda kwa mtu usiku, ukafika ukafanya labda furugu yoyote, maana unaonekana wewe ndio umeleta fujo pale. Kwa hata kama ni sheria, lazima itakufunga, itakuwa upande wa huyo ambaye yuko nyumbani kwake. Kwa hiyo mimi niliona kabisa ni busara kwamba tuende leo, kwa maana kwamba tupumzike ule usiku, leo tukishaamka kama hivi sasa hivi nimpigie shemeji yangu aje hapa tuondoke wote. Na ndio maana hata yeye mwenyewe alinisihi kwamba tuje nyumbani tupumzike kwanza. Ukisha kucha atakuja hapa tuondoke wote tuende kule kwa kina Farida tukamtafute huyo Farida arudishe vitu vyangu.
Yaani mume wangu, yani nashindwa hata kukuelewa. Yaani nashindwa kukuelewa. Unajitetea bure tu mume wangu, wewe ushashindwa. Eh? Umeshindwa mume wangu. Naendelea tu kuwalea. Endelea kuwalea hivyo hivyo. Na inavyoonekana wale wanataka kukugeuka, lakini wewe usivyojielewa sasa umekaa tu hapo unatia huruma. Shauri yako.
Anigeuke? Hawawezi kunigeuka. Nataka kama shemeji yangu ndo akinigeuka, maana atakuwa amekiuka kabisa makubaliano. Kwa sababu nimemheshimu mno tena kwa kipindi kirefu sana. Nilikuwa na uwezo kwenda kule kwa mama yao. Na kama ikitokea kweli amenigeuka, lazima niende kwa mama yao, nikaongea mama yao, nimwambie kila kitu ambacho kimekuwa kikiendelea kwa hichi kipindi chote ambacho nimekaa kimya sijamwambia. Kwa sababu nimetumia busara sana. Tena kama mwanaume nimeamua tu kutumia hii busara. Huenda kama ningetumia hasira, huenda mpaka sasa hivi kungekuwa na jambo ambalo lishatokea ambalo libaya kabisa. Kwa hiyo mimi nafikiri maamuzi haya ambayo nimeyafanya mpaka sasa hivi ni ya msingi sana na ni ya busara sana. Lakini pia unajua nini mke wangu? Vitu vyangu vina thamani kubwa sana. Thamani ambayo kiukweli nimeitunza kwa muda mrefu sana. Hivi unajua mke wangu, siku hiyo hiyo ya harusi kuna mtu alitokea akasema kwamba anataka nipe milioni 1.5 ili aweze kuvichukua, lakini nilikataa kata kata. Nikasema siwezi kuviuza, na ndio maana mpaka leo vilikuwa hapa ndani kwangu vinaendelea kutulia. Alafu katokea mjinga mmoja kaamua kuondoka navyo. Sijajua mpaka sasa hivi anavyo au kaviuza. Mke wangu, vile vitu vyangu lazima virudi hapa ndani kwa sababu vina thamani kubwa sana. Naamini kabisa kama vingeendelea kubakia hapa, vingeendelea kupanda thamani na huenda.
Bonyeza subscribe na uwashe kengele